Wakati Ukraine ikiendelea kuchakazwa katika maeneo mbalimbali, lakini ikiendelea kupambana kuhakikisha inayarejesha maeneo yote yaliyo chini ya Urusi, Rais Volodymyr Zelensky anasema kwamba moja kati ya maeneo muhimu ambayo lazima yarejee chini ya udhibiti wa Ukraine ni eneo la Crimea. Lakini eneo hili litarejea vipi? Basi hebu endelea kuwa nami nikujuze kwa undani. Wakati vita nchini Ukraine ikiwa inaendelea, lakini pia wakati Ukraine ikipoteza maeneo manne, lakini ikielekea kupoteza eneo jingine la Bakhmut ambalo ni muhimu sana kwa Ukraine, rais wake Bwana Volodymyr Zelensky anasema kwamba hakuna mbadala ila kwa eneo lililokaliwa kimabavu na Urusi la Crimea lazima lirejee chini ya udhibiti wa nchi yake. Katika ujumbe kupitia video iliyochapishwa na ofisi yake, Zelensky amesema dunia inapaswa kufahamu kwamba heshima na utaratibu vitarejea tu katika uhusiano wa kimataifa katika bendera ya Ukraine itakayopeperushwa tena katika eneo hilo la Crimea. Zelensky amesema kukombolewa kwa Crimea ni kwa manufaa ya kimataifa. Katika video tofauti iliyonakili mkutano kati yake na wanajeshi wa Kiislamu waliowajumuisha wawakilishi wa jamii ya Kituruki katika eneo hilo, Zelensky amesema kuwa kukombolewa kwa Crimea sio tu muhimu kwa Ukraine lakini pia kwa ulimwengu mzima, na anaamini hilo. Jamii hiyo ya Waturuki wa Crimea ni jamii ya Waislamu wachache ambao ni wazao wa rasi ya Crimea. Wengi wao wametoroka eneo hilo kwa hofu ya mateso ya kisiasa na wengine wako chini ya vizuizi vya Urusi. Hata hivyo, rais wa Brazil ameitaka Ukraine kuiachia Crimea kabisa. Na hii ni kauli ya rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, ambapo matamshi ya Zelensky yamekuja baada ya rais huyo kupendekeza kwamba Ukraine inapaswa iachilie huru eneo hilo la Crimea ambalo Urusi ililichukua tangu mwaka 2014 kama sehemu ya uwezekano wa makubaliano ya amani na Urusi. Lakini pendekezo hili pia liliguswa wiki hii na mshirika wa timu ya Zelensky mwenyewe. Lakini pia ikumbukwe eneo hili la Crimea ambalo wengi katika raia ni Warusi walikuwa wamefanya kama waliofanya watu wa jamhuri za Luhansk na Donetsk kwamba wanataka kujitenga, na hivyo kitendo cha wao kutaka kujitenga kilisababisha ghadhabu kutoka serikalini na kukamatwa na kuhakikishiwa usalama wao kuwa mdogo sana. Na ndipo mwaka 2014 Urusi kupitia Rais Vladimir Putin kwa kutazama historia akaona hakuna njia nyingine isipokuwa kuliteka eneo hilo ama kuwasaidia watu katika eneo hilo la Crimea, na mwisho wa siku Crimea ikawa sehemu ya Urusi. Mazungumzo kuhusu Crimea kufanyika kwa masharti ni kauli ya naibu mkuu wa ofisi ya Zelensky Andriy Sybiha, ambaye ameliambia gazeti la Financial Times kwamba huenda Ukraine ikawa wazi kwa mazungumzo kuhusu Crimea ikiwa mashambulizi yanayotarajiwa ya msimu wa machipuo yatathibitika kufanikiwa. Sybiha ameongeza kuwa ikiwa watafanikiwa kuyafikia malengo yao ya kimkakati katika uwanja wa vita na wakati watakapokuwa kwenye mpaka wa kiutawala na Crimea, basi watakuwa tayari kuanzisha mazungumzo ya kidiplomasia kuhusu suala hilo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanafikiria kwamba sio rahisi eneo hilo la Crimea kuwa chini ya udhibiti wa Ukraine kwa mara nyingine tena kutokana na ugumu uliopo wakati huu, lakini pia kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika maeneo mengine huko nchini Ukraine. Hata hivyo, taarifa zingine zinadai kwamba Urusi imekuwa ikiyalinda sana maeneo hayo na ipo tayari kuyagharamia kwa namna yoyote ile kuhakikisha yanaendelea kusalia katika mikono yake. Urusi inadaiwa kwamba inapeleka wanajeshi wengi zaidi huko Ukraine, lakini pia inapeleka silaha nzito kwa ajili ya kuendelea na mapambano, wakati huu ambapo Ukraine inapata misaada mingi kutoka katika mataifa ya Magharibi. Kadhalika, Urusi ilijidhatiti katika siku zilizopita kupeleka makombora ya nyuklia katika nchi ya Belarus, lengo lake ikiwa sehemu ya kujilinda katika maeneo yake yote, hasa ardhi yake yote kamili. Lakini pia inadaiwa kwamba Marekani, Ukraine pamoja na NATO kwa ujumla walipanga mipango ya kuishambulia Urusi katika maeneo yake ya ndani, yakiwemo pia maeneo ambayo imeshayateka na maeneo ambayo tayari wameshasimika viongozi wa chini wanaomsaidia Rais Vladimir Putin. Baadhi ya ripoti za Urusi zinasema nchi hiyo imejipanga kutumia kila aina ya silaha kulinda maeneo hayo, Na inasemekana kwamba wakati huu ambapo Wagner wanalisaidia jeshi la Urusi ni wakati ambapo nchi za magharibi zinatafuta njia ya kuhakikisha wanashinda vita katika ardhi ya Ukraine, hasa kuwaondoa wanajeshi wa Urusi ambao wanazidi kufanya mashambulizi kila kukicha. Kadhalika, Rais Volodymyr Zelensky anasema kwamba wakati huu ambapo nchi za magharibi zinazidi kupeleka misaada huko nchini Ukraine, ni wazi ataweza kufanya kila liwezekanalo kuirudisha Crimea na maeneo yote ambayo yametekwa na Urusi. Rais huyo siku za hivi karibuni wakati amezuru huko Poland amesema nchi hiyo itasaidia kuunda muungano wa magharibi na kuipatia nchi hiyo ndege za kivita. Haya yanajiri huku wanajeshi wake wakiendelea kutetea ngome yake ya mashariki ya Bakhmut ambayo inakabiliwa na mashambulizi makali kutoka kwa Urusi. Rais Zelensky ametoa kauli hiyo wakati akiwa ziarani huko Poland alikokwenda kuishukuru nchi hiyo kwa kusimama na Ukraine tangu kuanza kwa vita hivyo. Zelensky amesema bado nchi yake ndiyo inayoudhibiti mji wa Bakhmut na bado itaendelea kupambana kuyarejesha maeneo mengi zaidi yaliyo chini ya Urusi. Kwa upande wake, naibu wake waziri wa ulinzi Hanna Maliar ambaye aliambatana naye katika ziara hiyo amesema kwamba hali katika mstari wa mbele wa mapambano imedhibitiwa licha ya majaribio ya mara kwa mara ya Urusi kujaribu kutoa mji wa Bakhmut na miji mingine ya mashariki mwa Ukraine. Tayari alishatoa kauli kwamba huenda akaondoa majeshi yake huko katika eneo la Bakhmut ili tu kuokoa wanajeshi wake. Lakini kuhusiana na upatiwaji wa ndege za kivita, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema utumiaji wa aina yoyote ya misaada hatari kwa Urusi katika vita yake huko Ukraine itakuwa kile alichokitaja kama kosa kubwa la kihistoria lenye athari kubwa. Kwa upande mwingine, Rais Vladimir Putin wa Urusi amewaeleza mabalozi wapya wa Marekani na Umoja wa Ulaya wanaoziwakilisha nchi zao huko Moscow kwamba nchi zao zimehusika katika kuzorota kwa kasi kwa mahusiano tangu Urusi ilipotuma vikosi vyake nchini Ukraine mwaka jana. Putin alisema haya baada ya kuwakaribisha mabalozi hao nchini humo. Lakini Putin amesema kuna sababu ya kuamini kwamba mashirika ya kijasusi ya nchi za magharibi yalihusika katika kile alichokitaja kama hujuma na vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na Ukraine. Kauli hizi zimejiri akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Kremlin lililo na jukumu la kuhakikisha utulivu katika maeneo manne ya Ukraine ambayo Putin anadai kuyazingira na kuyachukua na kuwa chini ya Urusi. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imelalamika kwamba nchi za Magharibi hazikuwa zimeonyesha wasiwasi wake juu ya mauaji ya mwanablogi wa kijeshi huko St Petersburg siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, hatua ambayo Urusi imeita ni kitendo cha kigaidi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo wakati huu, lakini kubwa ni kile Rais Volodymyr Zelensky anachosema kwamba lazima aichukue tena Crimea iwe chini ya udhibiti wa Ukraine. Je, ataweza? Je, ataweza kupambana na Urusi au ni kutokana na kupata silaha mpya kutoka kwa nchi za Magharibi, hasa kutoka nchini Marekani pamoja na Uingereza? Tuendelee kusubiri tuone namna ambavyo Crimea itachukuliwa kabla ya kuchukuliwa kwa maeneo yaliyo ndani kabisa mwa Ukraine ya Donetsk na Luhansk, wakati huu ambapo Urusi inataka kulichukua eneo la Bakhmut. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.